Maid, nilikuletea maid, nimekuacha na yeye. Sasa imekuwaje nimeondoka na Yesu hapa?
Wewe kwanza nakushuku wewe.
Eh?
Tukitoka hapa asubuhi, nilikuta nikirudi hivi nilikuta ukifanya nini?
Kwani pale ulikuta nikifanya nini? Ulikuta nikitengeneza manyumba?
Ulikuwa unafanya si unajua, wewe unajua.
Mbona hukuniuliza pale basi? Juu sasa maid hayuko ndo unaniuliza ati nilifanya pale.
Oh.
Please. I need a Yesu.
Oh, wewe unajua penye yako, wewe usinilete.
Nimekwambia I need a Yesu back in this house, okay?
Wewe unajua penye oh.
I need a Yesu back in this house, okay?
Shida yako. Wewe utamleta juu wewe unajua penye yako. Wewe na huyo mfanyakazi, wewe ndio unajua.
Nataka
Mimi sitaki kujua, hiyo ni shida yako huko.
okay. Umeanza kumea?
Nimemea.
Sasa mea.
Hii ni ishara mbaya kabisa hii. Nini kimehappen? Ngoja kwanza.
Haiwezekani Yesu akapotea kwa hii nyumba. Haiwezekani kabisa. Ila lazima nifanye kama mimi. Sababu hapa kuna kitu mke wangu anani.
Yes, wanangu, karibuni sana.
Asante. Na nilikuwa nataka kuuliza, nimekawia bila kumwona Yesu, kwani alienda wapi?
Ah, Yesu.
Naam, nilitaka.
Yesu. Yesu alienda, unajua kuna jirani mmoja hapa alikuja, ule mama nani pale juu.
Ule wa pale juu.
Ule alikuja kutembea hapa siku moja akaniambia kwamba anataka mfanyikazi, kuna ndugu yake anataka mtu wa kazi. So nikaona kuliko kumnyima na tumekuwa kwa majirani kwa muda mrefu kama nyinyi vile ni rafiki zangu, nikaamua nimpatie yule mtoto aende afanye kazi kule. Pia maisha iende mbele. Tuna maisha tunaishi hapa kweli si nzuri.
Naam, tunaona hata vile leo naona umetoka shamba
Nimekuwa shamba, nimefanya fanya kazi sana huku shamba, lakini naona mvua kidogo ina haileti, mvua imekataa. Sasa siwezi fanya chochote kwa sasa.
Na Yesu anaweza rudi.
Kurudi kwa Yesu kweli hapo sijui. Hata sasa sijui tunaweza kutana aje mpaka ule mama vile atarudi ndio nijue.
Yeye ndio ako na information yote ya Yesu.
na unaona
Kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu si unajua huku kwetu mashambani hata simu peke yake shida. Unajua nyinyi angalau maisha yenu si mbaya sana si.
ni yao.
Hey, hey. Wapesh.
Hey.
Habari ya siku mingi.
Nzuri. Ninaweza kutumia?
Hey.
Hey.
Eh.
Eh.
Eh?
Eh.
Mama, huku ni wapi?
Eh.
Huku ni ushago. Unasikianga ushago?
Yeah.
Eh. Sawa.
Eh, eh.
Haya.
Bali bwana.
Salama salama kabisa.
Ito gari yako.
Ah, hii imetubeba.
Habari ya masiku mingi?
Salama.
Uko vizuri?
Eh.
Mama, huku ni wapi?
Habari yako?
Huko ni ushago. Unasikianga tukisema ushago? Ni hapa.
Mbona amekataa kukusalimia?
Labda anashindwa nyinyi ni wakina nani? Hawa ni neighbors huku ushago.
Okay, oh.
Hmm?
Oh,
Karibu, karibu, karibu.
Haya, asante.
Karibu kiti. Karibu, karibu, kiti, kiti.
Kuja tukae.
Karibu, karibu.
Unaogopa mama? Ni hapa. Kuja.
Mi sikai.
Hmm?
Sky.
Ah, utakaa tu, hakuna shida.
Sky.
Kwa nini mama?
Staki.
Acha usiniaibishe.
Staki kukaa.
Why? Why ma'am?
Mi sipajui huku.
Huku ni ushago. Nasikiaga ushago. Najua huyu haelewi huko.
Oh, sawa tu.
Hajawahi fika huko. Amezaliwa huko Nairobi.
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa.
Kuja ukalie tu hapa kidogo tu, hatutakaa sana, alafu tuende. Eh?
Karibu. Kiti, kiti.
Asante.
Karibu kiti.
Karibu mama.
Eh.
Nyinyi huku mnaendelea aje? Huku mko wazima?
Mama Peshi, tuko wazima?
Mm.
Tunashukuru Mungu.
Mhm.
Maybe mtembee huko kwenye huko mjini kidogo.
Sisi mjini tuko. Naona nilienda nikapata msichana amekuwa.
Na kweli huyu ni nani huyu?
Huyu anaitwa Rita.
Oh, Rita.
Mm.
Na ni mzungu?
Ah, si mzungu, ni Mwafrika tu. Mm.
Si ni mzungu.
huu ni mzungu.
Ah, anakaa mzungu.
Ni mzungu.
Kwanza ni wewe.
Darling, unaona anasema unakaa mzungu. Eh?
Sasa niulize, umekuja umekaa umepotea.
Mm. Mm.
Huyu na Yosongo anaendelea aje?
Mimi sikuenda mtoni na Yesu ako wapi?
Ndio tulikuwa tunajiuliza tu saa hizi.
Yesu ako wapi?
Eh?
Ya Yesu.
Aeso.
Ya Yesu.
Kule Nairobi.
Yes.
Nilienda huko nikapata Ayeso hayuko.
Eh?
Eh? Sasa nilikuwa nafikiri labda amefika huko.
Ngoja kwanza. Ati Yesu afanya nini?
Ayeso hayuko kule. Sasa ndio nilichukua action nikuje niangalie Ayeso amefika huko.
Usinipandishe.
Hmm?
Atakuwa ameenda wapi wewe?
Hata mimi sijui alienda wapi.
Eh?
Ndio nimeona nikuje niangalie kama anaweza kuwa amefika huko. Eh.
Yesu hapatikani.
Eh, kwani hajafika huku?
Ewe, Yesu wetu ako wapi?
Eh? Eh? Huyu mtoto.
Wewe hapana, acha mchezo.
Nataka mtoto yangu. Unanijua
Yesu, Yesu, Yesu.
Haki. Eh.
siku ngapi?
Ayeso amepotea karibu wiki mzima.
Hey,
Eh.
Wiki.
Eh, wiki.
wiki.
Hayuko huku.
Mzee, mzee, mzee.
Boy. Eh?
Uko sawa? Mzee uko sawa? Mzee uko sawa? Mzee. Mzee.
Kwani analala chini?
Huyu amefanya.
Guys,
Mzee.
huyu guys, umefanya.
Uko sawa?
Yesu. Yesu.
Uko sawa?
Yesu.
Kuna shida gani hizi sasa?
Yesu.
Uko sawa?
Yesu.
Pole.
Yesu. Yesu.
Pole.
Kwani alikuwa amelala
Tulia, tulia, tulia,
Tulia, tulia.
Yesu.
tulia, tulia, tulia,
Tulia. Tulia.
Tulia,
Yesu.
tulia.
Tunajua Ayeso ako. Ayeso ako, unajua mambo ya wasichana.
Eh?
Eh. Ayeso ako. Hii mambo ya wasichana anaweza kuwa ameenda labda kwa
Ako.
tulia, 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 atapatikana.
mwanaume boyfriend. Eh. Atapatikana. Usikuwe na haraka hivyo. Hmm?
Tulia.
Tulia tu.
Ama tumwekeni hapo kwa mlango atu.
Ah, enyewe wacha tumweke hapa.
Ah.
Tulia kidogo.
Unajua Yesu
Atakuja.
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 Atakuja. Unashtuka.
Kwani alikuwa amelala chini?
Alikuwa amelala tu, tunaona ameamka.
Mam, si nilikwambia usinilete huku, sasa ona mambo imefanyika.
Unaona kwamba sijui, lakini ukweli utajulikana.
Hapa tulikuwa tunakuja kwa kina Yesu, ule mwenye ako huko Nairobi, mwenye anafanyia anko yako kazi. Hapa ndio kwao tulikuwa tunakuja kutembea huku, ndio pia ujue kwao.
Na kwa nini ulinileta
Ndio ujue kwa kina Yesu. Nilikuleta huku pia ujue kwetu nyumbani.
huku mam? Mimi nakaa mtu wa kuishi huku.
Unaona pale, unaona ile nyumba? Si unaona inajengwa?
Mimi mam, mimi ona hivi yote.
Hapo ndio nyumbani. Tukitoka Nairobi tunakuja tunatembea hapo nyumbani.
Mimi najua nimezaliwa Nairobi. Na sitatoka.
Mwanangu. We, darling. Darling. Hey, wacha kubehave hivyo. Sawa. Kutembea tunakuja tu tunatembea siku moja, alafu tunarudi. Look there. That one is washroom.
Mam, hiyo inakaa kama nyumba ya dogi.
Yes. Why?
Hey.
Huku watu tunaenda tu tunajisaidia hivyo. Inakaa mbaya.
Mami, hii kitu inakaa nyumba ya dogi.
Hiyo si nyumba, hiyo ni choo.
Hey.
Watu wako kweli.
Ni nani?
Ni mimi.
Wewe. Wewe ni nani?
Sister YY. Sisi tuko.
Siku nyingi, miezi nyingi sana.
Hii mnaendelea aje huko?
Kwa salama.
YY yako?
Gosi yako.
Oh. Haya.
Na karibu.
Asante. Hodi. Hodi hapa.
Oh, sis.
Hey.
Ah, wow. Karibu.
Asante.
Habari ya masiku.
Mzuri sana.
Karibu keti.
Haya. Nimechukua jukumu la kukuja hapa kwa sababu ulinipigia simu ukaniambia msichana hayuko.
Kweli, kweli, kweli.
Na pia huko nyumbani tumekaa msichana hayuko. Na mimi nilikuletea msichana kwa njia safi, kwa njia ya salama, na nikawaelezea kwamba huyu msichana mumlinde kwa njia safi. Sasa huyu msichana anaweza kuwa ameenda wapi? Na niliwacha kwa mikono yenu.
Oh, darling.
Sasa, mzuri.
Okay, babe. Nipigia sis akuje ili tuweze kumzungumza kuhusu huyu msichana ambaye alitoka kwa hii nyumba kwa hali ambayo ni tatanishi sana.
Msichana tena? Kwani msichana hajafika nyumbani bado?
Msichana hajafika nyumbani. Hii muda yote msichana sijamuona hata.
Mimi sijaona huyo msichana for long. Sasa mimi sijui penye alienda.
Waiwai. Msichana nilikuletea kwa mikono yako. Huyu msichana ameenda wapi? Mimi nataka kumuona.
Sis, I promise you, lazima nipate Ayes ako wapi. Hata kama itanicost vipi, I make sure napata mahali yako.
Ati mpaka vile nitakupost, si ndio? Ndio maana nakushuku wewe.
I promise.
Tangu utoke kwa hii nyumba. Sijaiona huyo msichana. Na ndio nasema wewe ndio unajua penye huyo msichana hapo.
Waiwai. Nataka nimuone kidogo.
Mimi najua wewe ndio unajua penye huyo msichana hapo.
Okay. So,
Waiwai.
yes, sis.
Vile nimesikia kuhusu mke wako ameongea mambo ya msichana, kuna uwezekano wewe umehusika hiyo maneno.
Hey. Sis.
Mimi najua mambo ya wanaume. Najua vizuri kabisa.
No, sis. Unanijua vizuri kabisa mimi. Eh? Tumelelewa nawe pamoja, unanijua tabia zangu. Sihusiki kabisa na kupotea kwa huyu msichana.
Mimi nakwambia, nakupea siku ngapi? Moja. Na nisipoona huyo msichana Waiwai, kwa sababu niliwacha kwa mikono yako. Mimi siwezi jua mlipanga nini na mke wako, na siwezi jua mahali penye mmepeleka huyo msichana.
Dadangu nakwambia, wananiweka kwa mjinga ni sijui. Wanasema nileta msichana, lakini sijui mahali aliko sasa hivi.
Na ako wapi sasa? Kama sijamuona itabidi sasa nifikishe ripoti.
So mmekuja hapa kuongea hiyo story ya nini? Mbona tusiongee si wote?
We, hebu ongea
Wewe ndio unajua penye huyo msichana hapo. Acha kujifanya fanya hapa.
Mimi kitu yenye nataka nione,
We, shut up. Basa bana. Mtoto wenyewe amepotea hapo, unaongea vitu gani unaongea?
Mbona mmekuja kuongelea huku nje?
Shut your mouth.
kitu yenye nataka kuona ni msichana. Mimi niliwaletea msichana yangu kwa mikono yenu. Msichana anaweza potea aje?
Wewe ndio unajua mahali msichana wako wewe.
Nani?
Ni wewe tu.
Nani? Wewe ndio ulitoka hapa na huyu msichana.
Sijai kupita na usinifanye nikakuweke.
Msichana wako uliza huyu. Unaona ona huyu?
Sawa. Sis, ni sawa, I promise you.
Umepeana mahari kwetu. Ona hiki.
Huh? I promise you. Lazima Yesu atapatikana.
Ndio mtafute.
Haya.
Lazima atapatikana.
Wewe unajua penye umemweka. Huyu, uliza huyu.
Mimi nimewapea tu, nataka kesho nisikie msichana amepatikana.
Msichana.
Hiyo tu ni mbogo.
Msichana, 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 msichana nini? Msichana.
The way naona mke wangu anaongea, there must be something. There must be something hidden. Na huyu mke wangu anakijua. Because anasema I will make sure Yesu anapatikana. Must. Okay. Okay, sis. The way nilikuwa nimekupromise, eh? Hata nimeamua siendi kazini sasa. Okay? I want to do something. Okay?
Yeah.
So, utulie na nitakupea report.
Okay.
So, ningeomba tuondoke tu na wewe.
Sawa.
Sawa?
Haya.
Okay.
Sawa. Haya.
Odanga? Sasa ameenda wapi? Odanga? Yes.
Ukae kwa gate.
Nilikuwa nasafisha huko nyuma kidogo.
Nilikwambia hapa mtu mwingine asikupe kazi nyingine. Nilikwambia ukae hapo kwa gate. Sawa? Hebu fungua gate haraka. Usianze kuvuta sigara hapo. Hapo nyuma nilisikia harufu ya sigara hapo nyuma. Sawa?
Ai, bakeni salama.
Haya. Sijaingia hapa ndani tangu nizaliwe. Yes.
Funga gate.
Boss, nani? Mbona ameko sawa?
Odanga.
Yes.
Unajua tumekaa muda mrefu sana na nakuamini sana.
Okay, boss.
Unaniangalia sana, unaona sina furaha katika hii nyumba sasa hivi. So unaniangalia? Ningependa uniambie ukweli. Yesu ako wapi?
Boss, hapo hivyo. Mi madam alikuja hapo hivi akaniambia, akaanza kuniulizia sijui ati kama nimeona Yesu. Nikamwambia hapana, sijamuona. Akaniambia hajapita hivi, nikamwambia sijapita, hajapita. Yeye akaniambia nataka hata akanituma pale Quickmart supermarket niende ninunue sukari.
Alikutuma.
Alinituma kilo moja. Imagine supermarket iko hapa hivi, lakini sikuenda, yeye alinituma huko hivi.
I now get it. Tulia. Asante. Na akikuuliza chochote mwambie hatujaongea, sawa?
Ni sawa boss.
Sawa.
Ni nini inaendelea huku nyumbani? Mi nadhani tumetoka huko hivi tumekuja mahali pazuri, tumekaa kaa. Haya, shida inaanza. Kwani Ayezo amefanya nini? Ameenda wapi? Ayezo na kazi. Kama ile siku nilikuja nikanunua sukari ndo Ayezo alitoka ama sijui Ayezo alienda wapi. Mimi sielewi. Bosi ana furaha, madam amekuwa mkali kwa boma. Anyway.
Halo Linda.
Hello uncle.
Unaendeleaje?
Niko mzima.
Nyumbani mko wazima?
Eh.
Sasa sitaki tuchukue muda mrefu sana kuongea.
Aha.
Nilikuwa nataka unifanyie favor.
Favor gani?
Hapa nyumbani kwangu kuna mfanyakazi nililetea mke wangu.
Eh. Aha.
So mfanyakazi amekuwa kwa boma, lakini nimeona hakuwa anapelekana vizuri.
Eh. Mm.
So sasa hivi vile tunaongea na wewe, mfanyakazi amepotea kwa boma.
Aha. Amepotea?
Amepotea, haonekani mahali alipo.
Aha.
Sasa mimi nashuku mke wangu huenda anahusika na kupotea kwake.
Eh. Eh.
So ninataka tafadhali unisikize vizuri, eh?
Aha.
Nataka ucheze kama wewe. Nataka ukuje kwangu.
Aha.
Ujifanye unatafuta kazi.
Mhm.
Sasa ujifanye unatafuta kazi, then ukija pale nitaongea na mke wangu akupee kazi.
Eh. Eh. Eh.
Unanipata vizuri?
Eh, nakupata anko.
Akishakupea kazi, we jifanye hunijui kabisa, sawa?
Eh. Eh.
We anza kufanya kazi kwa hiyo nyumba polepole, ukichunguza maneno kwa hiyo nyumba.
Eh. Nikuchunguzie.
Nataka unichunguzie, huenda ninashuku, huenda mke wangu anaweza kuwa either ameua Yesu na amemficha kwa hiyo nyumba na sijui, ama ako pale anataka kuenda kufanya kumficha kama nimetoka.
Aha.
So nataka ukuwe unamwangalia sana.
Oh. Eh.
Sawa sawa.
Sawa.
So ninakuomba tafadhali, eh?
Eh.
Ufunge safari, hata usingoje sana. Kesho funga safari kesho, kesho ukuje.
Kesho. Eh.
So unajua nyumbani kuja, kuna soja pale, kija wewe kuja nyumbani, nitaruhusu ingia then nitakupea kazi.
Eh, najua anko. Eh.
Sawa sawa.
Sawa anko.
Nitashukuru sana ukifanya uchunguzi na ukuwe makini sana unapofanya kazi.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa anko. Sawa.
Haya, bye.
Bye.
Ni nani? Ha? Ha?
Nilinda nimetuma hapa na Mr. YY.
Mr. YY, unataka nini?
Eh. Kuna tu venye tumeongea ameniita.
Ah, basi mpigie simu.
Sawa basi.
Odanga.
Yes.
Hebu mwache akuje.
Okay, sawa. Ingia.
Siwezi. Mimi siwezi. Mimi nipe. Yes. Karibu, karibu mna. Sawa, nimekuta kwa hii nyumba. Eh? Nataka ufanye vile nimekwambia. Sawa. Fanya kila kitu kulingana na kueleza. Sawa. So ukikuja si unajua? Sawa. Okay, babe. Babe.
Yes.
Kuna mgeni hapa hivi.
Sasa
Na mwenyewe anaweza jieleza kwa sababu amesema kuna vile anataka kuongea.
Okay. Mi naitwa Linda. Nilikuwa natafuta kazi. Sasa nimeongea na boss akaniambia acha kuite then ukuje nieleze.
Sawa babe, ndio unaona kwa saa hii hatuna msaidizi hapa. So nakuomba tu mkubali atusaidie na kazi hapa.
oh, unaweza fanya kazi gani?
Kila kazi.
Unafanya kazi vizuri.
Sana.
Sawa, wacha tujaribu kama utaweza. Haina shida.
Okay, sasa babe, naomba basi chukua hiyo bag yake then umuonyeshe vile atafanya kazi na pia umuonyeshe chumba chake cha kulala.
Hmm? Mm.
Sawa?
Ah, chukua.
Hapa ndani kabisa. Eh? Ukiona saini yote ya damu, let me know please. Kila mahali chunguza, alafu niambie.
Sawa.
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 Linda. Haujapika chai kwanza?
Madam, nilikuwa naoshaosha vyombo kwanza ndio niweke.
Sawa, harakisha na hiyo chai.
Sawa.